Mithali 19
Proverbs 19,
kifungu cha 21, pole.
21.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord shall stand.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu.
There are so many devices in somebody's heart.
Moyoni mwa mwanadamu tu mna hila nyingi.
In a man's heart, there are so many devices.
Kilicho moyoni mwako nani atakijua?
Who knows what is in your heart?
Kilicho ndani mwako nani atakijua?
Who knows what is in you?
Bila wewe mwenyewe kusema ndicho hiki ni kibaya.
If you don't say this matter is wrong with me.
Bila wewe mwenyewe kusema nina hiki ambacho Mungu hakitaki.
If you don't say, I have this evil matter that God is not pleased with.
Nina hiki kibaya ambacho Mungu hakitaki Biblia inasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu.
The Bible says you have so many devices in your heart, but the counsel of the Lord, that will stand.
Lakini shauri la Mungu ndilo litakalosimama. Lile Mungu alilokuambia ulifanye, lile Mungu alilokuambia ulitende.
What God told you to do, what God told you to execute, honor your parents and obey your leaders.
Heshimuni wazazi wenu, watiini wanaowaongoza Hili ndilo Mungu alilokuambia.
That's what God told you.
Hata ukalikataa, hata ukalikimbia, hili ndilo litakalosimama.
However you flee away from it, this is what will come to stand.
Amen.
Amen.
Tumikia Mungu utabarikiwa.
Serve God, will be blessed.
Ungameni dhambi zenu mtasamehewa, mtapona.
Confess your sins, you'll be forgiven and be healed.
Wewe hutaki hili.
You don't want this matter.
Waungama kwa ila.
You confess pretendingly.
Waungama kijanja.
You confess cunningly.
Waungama na hila nyingi.
You confess with the pretense in.
Mungu anasema shauri la Mungu litasimama.
God says his counsel will come to stand.
Shauri la Mungu litasimama.
The counsel of God will come to stand.
Shauri la Mungu litasimama.
The counsel of God will come to stand.
Linalosema nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
That says, and you will discern the truth, and the truth will deliver you.
Umeacha kweli unadanganya.
You forsaken the truth and lying because you are ashamed, because you fear.
Maana waona aibu, maana waogopa. Nitaambiwa mimi nilikuwa mkora sana, nikinena vile nilivyokuwa.
I'll be told, I was so cunning. If I speak my character, God says, in somebody's heart, there are so many devices.
Mungu anasema moyoni mwa mtu mna hila. Mtu anajua mimi ni mzinifu.
One knows very well I'm adulterous.
Mimi ni mzinifu.
I'm adulterous.
Lakini maana ndani mwake mna hila, anasema mimi kila nikikaa nasikia tamaa.
But because he's pretending inside, he'll say, whenever I sit down, I feel the lust in me.
Kila nikikaa nasikia tamaa.
Whenever I sit down, I feel the lust in me.
Na wao mzinifu hata waende huo uchafu.
And you are so adulterous and committing the act.
Sasa badala
So instead
usimame kwa lile shauri la Mungu, kunena kweli, kutamka kweli, kuungama kweli, waenda kwa hila.
of standing in the counsel of God, speaking the truth, confessing the truth, saying the truth, you go pretending, lest you call a bad person, let you call a fornicator.
Usije ukaitwa mtu mbaya, usije ukaitwa mzinifu. Mungu anasema mna hila nyingi.
God says, you have a lot of devices in you.
Hata hivi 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 ninavyonena, Mungu anajua moyo wako.
Right now, as I speak, God knows your heart.
Mungu anajua kilicho ndani mwako.
God knows what is in you.
Kama ndiyo haki, kama ndiyo kweli, kama ndiyo sawa.
If it's right or not.
Lakini yeye anasema kupitia Daudi, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu ndilo litasimama.
But he says through David, there are so many devices in a man's heart. But the counsel of God will come to stand.